Mwenye swali? Kwanza niseme before hata hatuja renew mkataba tulikaa management ya Darling na management yangu tumepanga mikakati mikubwa sana kwa ajili ya watu wetu wanaotumia nywele za Darling. Faida moja hapo niliongelea hapa, nilisema kwamba popote ulipo nitakuwepo. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na nywele za brand za Darling kwenye duka lako, mahali unaposuka au popote pale unapofanya biashara ya nywele, mimi nitafika. Kwa hapa Tanzania tunaanza kwanza kwa hapa Dar. Tutatoa zawadi mbalimbali kwa wasusi, tutatoa zawadi mbalimbali kwa wetu wenye maduka wanaouza sana Kariakoo, popote pale. Hiyo ndo faida moja hapo. Lakini sana sana hii itabeba sana wasusi. Wasusi kama wananiona wachangamke. Unajua kama balozi kabla ya kuingia katika brand ya mtu lazima uangalie hiyo brand wewe mwenyewe inakufit. Mimi ni mtu ambaye nikivaa wig sipati ile ninilio nzuri kwa mashabiki. Na kuwa sijui nakuaje, lakini napendezaga sana kwenye mawigi baadhi. Lakini nikiwa natural nikisuka nywele rasta au labda nikiweka nywele kama hizi za Darling huwa ndo napendeza zaidi kwa sababu mimi mwenyewe nina natural kichwani. Kwa hiyo inaendana na nywele za Darling. Yeah. Watu wote wanajua as bosi wetu ameshasema kwamba hii ni brand ambayo iko miaka tangia sijui ya kipindi gani, umeelewa? Na tuko very affordable na hizi nywele pendo za wanafunzi, za wadada manyumbani, za kila rika, hazichagui na bei zake ni bei rahisi sana. Watu wanaendaga kuchukua Kariakoo kwa jumla wanaelewa. Very affordable. Tuko high class but very affordable.
Okay, ukipewa nafasi umchagulie Gigy aina ya nywele kutoka Darling, ni kwa zile ambazo unazozijua zile.
Yeah.
Mchagulia ipi?
Swali jingine, makampuni yako mengi na kila mtu anapata riski kwa upande wake. Siwezi kusema ati why ni Nandy. I'm pretty sure kila mtu ana kazi kwa upande wake. Mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, makampuni mengi ambayo nafanya nao kazi tuna renew na kurenew na kurenew kwa sababu tuna mawasiliano mazuri na makampuni na naipenda kazi yangu. So nishukuru kwa hiyo.
Hapo hapo
Cha kwanza kujiengage na mashabiki, huwaga na vicaption fulani hivi. Kwa mfano kama kuna nywele ambayo ya dread nilisuka kwa mara ya kwanza, nywele ndefu. Na nilikuwa katika promotion ya Chalizame. Kwa hiyo nikawa nasema yeyote atakayekuwa saluni akisikiza Chalizame afu akisuka mimi nitampost. So watu wengi sana wakawa wanasuka na wanatuma clip na hata account ya Darling ilikuwa na repost na nini. Mimi najiengage sana na mashabiki kwa sababu mimi ni mwanamke. Na kati ya mashabiki zangu wanawake pia wapo na warembo wanapenda urembo. So nitakachokifanya watafanya. Yeah. Mambo mazuri yanakuja ndugu yangu. Very very soon. Kurenew kwetu mkataba sio kwa ajili tu ya Instagram au sio kwa sababu tu eti ya wasusi au whatever. Hata mimi ni mwanamke, nafanya biashara, nafanya nao biashara. Umeelewa? Kwa hiyo very soon utaona mambo mazuri. Najua kumalizia mikia ya rasta.
Okay. Swali lingine Nandy, ujasiriamali.
Kitu ninachozingatia mimi.
Yes. Ujasiriamali hela.
Yeah, I know. Cha kwanza maelewano ya baina ya brand na brand. Unajua tunafuatwa na watu tofauti tofauti. Kwa mfano kama nikitolea Darling, kwa sababu tupo kwa sababu ya Darling, unaangalia brand ya Darling, uwezo wao wa kazi, quality yao, jinsi gani wanajiengage na mimi. Hicho ndio cha kwanza ambacho naangalia kuachana na hela. Mawasiliano mazuri kati ya kampuni na msanii. Yeah.
Okay. Nandy ni mwigizaji.
Yeah.
Asema
Uzuri before sijasaini mkataba naona kuna kitu kinaingiliana na kitu kingine, napeleka kwanza taarifa kwamba naingia kwenye hichi na nitatakiwa niwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo tunakubaliana. Yeah. Hakuna hata kampuni hata moja ambayo nafanya nao kazi naona siitendei haki. Kile ambacho kimeandikwa kwenye mkataba ndicho hicho tunakifuata, sipitishi, sifanyi nini, niko very very clear kwenye hilo swala. Na wako wanafurahi na kazi yangu hivyo. Swali jingine. Swali jingine tafadhali. Mambo ya ushauri au tuongeze nini tupunguze nini, hiyo inakuwa ni baina ya msanii na kampuni. Hapa tumekuja ku represent kurenew mkataba, na ukiona mpaka tumefika hapa ujue makubaliano, yani tumeshakaa sana, tumeweka vitu sawa mpaka tunavileta nje, kila kitu kiko sawa. Yeah.
kwenye hapo usawa ni mkataba wa muda gani?
Siri yetu, lakini walikwambia wenyewe kwamba tumeshakuwa au wameshakuwa na mimi, wamerenew tena. Kwa kuanzia sasa hivi anza kucount. Ukiona tunakuita tena na renew utajua ni muda gani.
Na maana kuelewa. Tunarudi huku kwenye harusi.
Na wameahidi kufanya nini kwenye shughuli yako kwako?
Wameahidi nini kama Darling Hair na tarehe ya harusi pia?
Tarehe ya harusi siwezi kuisema, lakini bosi wangu ameniambia kuna nywele special zinatengenezwa ambazo nitazizindua mimi siku ya harusi yangu, alafu zitatoka kwenye market.
Labda management kidogo, watu ambao wametoka Gigiy Money, ungetueleza pia kidogo tu kwa ufupi sababu ya kurudi kwa Nandy wakati tunaona kuna mastaa kibao,
Video.
Kwa nini hamjaenda kwa Gigy?
kwa nini anadai
Yenyewe matatizo.
Anadai kwamba yeye naye yuko mbea mbea. Kwa nini hamjaenda kwake?
Au yeye
Niwaambia kwamba anafanya yeye.
Huyu atakuwa aachwe uzito.
Kwa sababu tumemchagua Nandy kwa sababu kwanza ni mtu mstaarabu. Mimi naongea naye sana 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 sana. Hata ukiangalia kwenye page yake hauoni hata kama kuna hayo mambo ya beef, lakini yeye huoni akicomment, huoni akisema chochote. Ni mtu ambaye anajielewa, anajiheshimu na ndio maana tumeamua kurenew naye.
Thank you.
Tofauti na Nandy, ni msanii gani mwingine anawavutia hata siku za usoni mnaweza mkawashawishi mkaingia naye kwenye mkataba?
Wapo wengi, mtawaona tu.
What if ikitokea bosi hapo kidogo, najua Kiswahili kinampa shida, akavutiwa na Gigy, je, unaweza ukatumia zile fursa ya kufanya nao biashara ukamweka Gigy hapa na Nandy ili biashara iende?
Hilo swali naomba niliruke tafadhali.
Basi bwana, sisi tunashukuru sana, tumefurahi kuona hiki ambacho kinaendelea. Labda kama kuna chochote kutoka kwa Nandy atuambie.
Well, mi niwashukuru sana. Tumekuwa tunasapotiana sana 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 sana. Mnajua siku mbili za usoni tutakutana tena. Kuna mambo mengi yanaendelea. Niwakaribishe tu chai tumewaandalia hapo nje brunch kidogo mweze kupata, tufurahi tuka pamoja. Lakini nashukuru sana.
Sema tunataka kwanza kutoa michango ya harusi.
Mtatangaziwa.
Ina michango hiyo?
Mtatangaziwa. Au mnasema mnataka tu mje mtuwe na mchana.
Na mhusika ndo yule yule.
Tunashukuru, asanteni.
Habari za saizi. Habari za saizi. Ninayo furaha kubwa kuweza kuwaita leo hapa tuweze kukusanyika kwa sababu tunamkaribisha tena Nandy kwenye familia yetu ya Darling kwa mara ya pili. Kwa niaba ya uongozi wa Sigma Hair Industries, nayo furaha kusema kwamba tunaendelea na mkataba wetu, tuna renew kwa mara ya pili kwa sababu tumefurahi sana na kazi ambayo Nandy alifanya kwa mara ya kwanza. Tuko hapa leo pamoja na head wetu wa sales Mr. Himanshu Anand na our marketing team Maria Jimmy. Na kwa wateja wetu tunapenda kuwaambia kwamba wasubiri kupata mambo mazuri zaidi kutoka katika hii partnership yetu sisi na Nandy, na kama kawaida yetu tutaendelea kuwaletea style tofauti tofauti kwa kila aina ya events ambayo mwanamke wa Kitanzania atakuwa nayo. Kama tunavyosema, darling, find your beautiful. Asanteni. Karibu Nandy.
Mambo. Ni furaha yangu kubwa kiukweli kuwa mmoja wa wanafamilia wa Darling na kuendelea tena na kurenew mkataba. Kiukweli nimefanya na kazi vizuri kama wanavyosema, na licha tu ya kuwa ambassador, mimi ni mpenzi sana wa nywele zao. Napenda penda sana nywele zao sana. Kuna nywele ambazo hata nilikuwa si na, yani nikiziona kwenye cover sijui zikisukwa zinakuwaje. Kwa mfano ukiangalia hizi nywele tangia tumesuka, watu wengi sana wanasuka, wengi sana wanasuka. Ukiangalia kwenye ile cover pale zile nywele kama dreads, watu wengi sana wamesuka sana sana. So nikiwa kama balozi nafurahi sana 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 kufanya kazi na Darling. Tutakuwa tuna mambo mengi hususan kwa wasusi. Tutatembelea wasusi, tutakuwa tuna challenge ya wasusi, tutakuwa tuna challenge ya wanafunzi. Nitakuwa naenda kwenye market tofauti tofauti kwa ajili ya kuangalia brand zetu za Za Darling. Kwa wewe unaniangalia sasa hivi, hakikisha wewe kama ni msusi au una duka lolote lile, hakikisha una brands ya Darling ya kutosha, kwa sababu mimi popote ulipo nipo. Naweza nikaja muda wote nikikukuta una brand ya Darling ya kutosha, au wewe ni msusi unatumia sana nywele zetu, basi tutakupatia zawadi. Kwa hiyo kaeni mkao mzuri wa kula kwa warembo. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha warembo wote wanaopenda kusuka, wanaopenda urembo. Asanteni sana.
Jina naitwa Maria Kasanga, ni afisa masoko wa Darling. Karibu tena Nandy. Najua umetuandalia mambo mazuri, we cannot wait. Najua watu huko nje pia wanangojea kuona mambo mazuri. Ulifanya muda mchache ndio, lakini watu ulitupa impact kubwa na tunafurahi sana, na ndio maana tumeamua tena kurudia tena mkataba na wewe.
Asante sana.
Kwa hiyo karibu sana kwenye familia yetu. Haya.
Thank you.